Hapana Sir Richard. Mimi sijamuua Kishikizo. Na hata hivyo sina mazoea yoyote na Kishikizo. Sasa kwa nini muue? Wewe ni nani? Na ni nani amekupa idhini ya kuushika mwili wangu? Na unaonekana unadharau sana kwa sababu naongea na bado unanikalia kimya, si ndio? Au Sumi? Sumi, hebu zilete za sambusa bwana, mimi nile. Unajua njaa inaniuma. Sumi,
Mawazo yako hayako sahihi. Samahani kwa sababu nilikuwa naogopa kukushtua. Mimi ni Fredi.
Hivyo Fredi, kwa nini kila siku unapenda kuikatiza furaha yangu? Unapenda kila muda nikikuona niwe ninakuchukia, si ndio? Sasa tunapoelekea lazima nimwambie dadi wangu. Yaani lazima utahamishwa shule kwa sababu hawezi kufurahia mwanae niwe shuleni alafu niwe sina amani. Kuna kimdudu mtu kinanibugus bugus. Sasa basi, leo ya mwanzo na mwisho kunisogelea. Sio, unanielewa? Kingine, naomba utoke nyuma yangu kabla hata sijakuangalia. Mpumbavu wewe.
Sona, mimi najua kweli haunipendi na hautamani hata kuniona mbele ya macho yako. Sawa, kosa langu mimi sikukupenda, sawa, lakini hapa mimi sijajia hayo. Mimi sijajia hayo Sona. Mimi nimeagizwa na walimu nije nikuite, unahitajika ofisini. Yaani ikiwezekana huu muda tunaongea mimi na wewe, uinuke hapa kwenye kiti uelekee mara moja ofisini.
Ofisini?
Ndio.
Unaweza ukaniambia unaniitia nini?
Kusema niweze kukwambia wanakuitia nini, mi wala sifahamu. Ila ukielekea huko ndio utajua wanakuitia nini.
Anyway, nisikilize nikwambie. Usione leo nimekaa na wewe hapa nikakusikiliza kwa muda mrefu sana, ukajiona star na ukaenda kuhadisia marafiki zako. Wewe kwenye maisha yangu au kwenye taswira yangu ya uso wangu utabaki kama takataka ambazo zinazagaazagaa. Kingine utakuwa tu kwa wajumbe, yaani mjumbe ambaye unatumwa bila mshahara. Take care kijana, nisikuone tena mbele ya macho yangu.
Sona, utanisamehe sana. Sikutaka kufanya hivi, ila nilikuwa sina budi, sina namna.
Walimu ndio wameniagiza. Moyo wangu umejaa na wasiwasi. Yaani hauna hata amani kwa sababu sijui unachoenda kukutana nacho huko ofisini. Inasemekana wewe ni mtuhumiwa nambari 1 wa hili tukio. Sawa. Ngoja tuone kitakachotokea. Lakini mimi nitasimama na wewe. Lazima nikuonyeshe jinsi gani ninavyokupenda. Sitokuacha katika hili. Mimi ni mwanaume.
Please teachers, may I come in? Yes, come.
Hivyo sana. Baada ya kuona babako ana hela, ndio unajua kabisa unaweza kufanya tukio lolote hapa shule, alafu sheria isikuadhibu. Yeah? Hivyo mtoto ni mtoto aina gani? Sikiza kwambia mtoto, tukio ulilofanya hapa shule lazima itakugharimu. Hatutokubali sisi walimu tuingie chini kwa sababu ya ujinga wako wewe. Pumbavu mkubwa wewe. Yaani unajiona mkubwa kwa sababu ya hela za babako. Sasa wewe na babako hili mtalibeba. Sisi walimu hatuko nayo tena.
Oh, Sir Kisanga. Cool down. Cool down. Sona, come in. Come in. Come closer. Sona. Can you talk to me, please? Sona. Mimi ni mwalimu wako. Mwalimu wako pendwa kabisa, mwenyewe unanijua. Naitwa Sanani.
Sir Richard.
Yes. Nimekuita kuna kitu nataka nikuulize. Natumaini utakuwa mkweli na muwazi juu yangu. Sona. Kuna tukio gani umelifanya dakika chache zilizopita?
Tukio?
Kuwa mkweli, usinidanganye. Ongea ukweli, nijue jinsi gani nitakusaidia, kwa sababu wewe ni miongoni mwa wanafunzi ambao nawapenda sana katika hii shule. Talk to me. Zungumza ukweli mtupu. Kuna jambo gani umelifanya dakika chache zilizopita?
Hapana saa. Mimi sijafanya tukio lolote.
No! Kuna jambo gani umelifanya dakika chache zilizopita? Ongea ukweli.
Mimi sijafanya tukio. Nilikuwa tu nje na Sumi.
Wewe Sona. Pumbavu mkubwa wewe. Nataka uniambie ukweli. Kwa nini umemuua Kishikizo?
Nimemuua Kishikizo? Hapana saa. Mimi sijamuua Kishikizo.
Sona! Eneo la tukio tumekuta begi lako la shule.
Begi langu la shule?
Of course.
Sir Richard, begi langu la shule mpaka dakika hii nimemwachia Sumi.
What?
Begi lako la Sumi? Ndio maana Moses kutupotezea muda. Sir Richard, huyu tumbebe tunaye kwenye tukio. Akatueleza ile begi pale ni la nani? Alafu wewe. Madam Nina, naomba tuje kwa tukio.
This is good idea. Let's go.
Tangulia tulie. Pumbavu muuaji mkubwa.
School bag. School bag. School bag.
Hakikisha.
Ni kazi mnaleta kwa wakati, sawa?
Sawa madam.
Ehe, sio leo mnaleta kesho hamleti. Tutakuwa tuwezi kuelewana, tuwezi kujua hapa mmekosea, hapa mmepatia, si ndio? Mnahakikisha mnaleta ili palipokuwa na makosa tunasahihisha, sawa?
Sawa madam.
Sawa. Endeleeni kufanya kazi. Hivi wewe Magera, kwani shule umekuja kufuata nini wewe? Yaani wewe unachowaza ni umbea tu, kuruka huku kuruka huku kuruka huku, lakini kusoma wewe yani uwazi kabisa. Kusoma leo nakukumbusha ni faida yako. Na ndio maana umeletwa shule. Hayo maisha ya mtaani sio mazuri. Shauri yako.
Madam. Hao wanajifanya kusoma. Wache wasome. Wengine tumekuja shule kukua tu. Yaani nyumbani watu tushaona makazi mengi, ukikaa nyumbani utatumwa, utafanya hivi. Lakini mimi faza ameniambia tunaenda shule mwanangu kakue, basi kutoka hapo naenda kutafutie kazi ufanye. Lakini tuachane na hayo madam. Mimi kuna jambo. Yaani nataka nikwambie. Nikwambie. Okay, sio mambo mengi. Madam. Shuleni kuna tukio linaendelea.
Tukio? Tukio gani?
Na inavyoonekana hii tukio litaka lifanywe kwa siri. Lakini mimi kwa uzoefu wangu, kwa kazi yangu ambayo ninaipenda, nimejua madam, form 3A kuna mauaji yametokea.
Mauaji? Hebu acha masiala basi. Mimi nipo hapa toka asubuhi na sijasikia chochote. Magera, kwa serious, unajua vitu vingine vya kuzusha hivi sio vizuri. Tushakuzoea ni mbea mbea na hili tena. Haya, huo msiba ni wa nani? Mauaji yametokea ya nani?
Sio mwingine tena. Ni ule ule mwizi wa shule nzima. Anaitwa Kishikizo Kishikiki.
Kishikizo?
Yeah. Tena amekufa vibaya. Amekufa vibaya ninavyokuambia.
Ina maana kama hili jambo liko serious sana, mbona sijapigiwa simu hata na mwalimu wa nidhamu? Eh? Ina maana Sir Richard kashindwa kunipigia simu kabisa kunipa taarifa nzito kama hizi? Inawezekanaje?
Ninavyokuambia mpaka sasa hivi walimu wote wapo huko. Nashangaa wewe tu umekaa huku unawapa elimu.
Wanafunzi, naombeni kwanza nendeni mkaendelee na mambo yenu, sawa? Alafu nitawaambia, maana kuna jambo ambalo haliko sawa mpaka sasa hivi, sawa? Tukishamaliza hili tatizo nitawaambia mje, sawa? Hebu twende huko kwa kwanza nikathibitishe.
Na nyinyi sasa mwende mkatangaze darasani watoto wajue.
Wewe hebu twende bana na Twende.
hawanaga dogo wanawake. Yaani hawanaga dogo kabisa. Yaani hawana kaba.
School bag.
Hivi nyinyi ni kweli kabisa Kishikizo amefariki?
School bag.
Inawezekana, maana Magera hakuwahi kutoa taarifa zenye uongo.
Hivi nyie, nimesikia taarifa kwamba Kishikizo amefariki. Swala hili ni la kweli?
Inaweza kuwa ni kweli. Maana sisi wenyewe taarifa hizo tumezipokea sasa hivi.
Automatically tunapata taarifa kwamba Kishikizo amefariki. Yaani hatujasikia chochote, useme anaumwa. Mimi siamini. Hebu tuende tukashuhudie swala hili.
School bag. School bag. School bag.
Unashangaa nini? Na kwanza unashangaa kitu gani? Yaani wewe ndio umemuua mwenzako, halafu tunakuja hapo unashangaa. Ni mbona unachokifanya hiki unakiona kigeni? Wewe unataka kutuaminisha sisi wote kwamba wewe hujafanya hili tukio? Sikiza kwambia Sona. Tunajua kila kitu kwamba wewe ndio umemuua Kishikizo. Kwa hiyo hapa hatutaki maelezo yoyote. Tunachokitaka utuambie kwa nini umemuua Kishikizo. Full stop.
Hapana saa. Mimi sijamuua Kishikizo.
Sona, unataka kupingana na ukweli? Huwezi kupingana na ukweli Sona. Umemuua Kishikizo. Bado kijana kabisa. Sona, mimi ni mwalimu wako Richard. Ni mtu mwenye uwezo mkubwa wa kufikiri mambo. Unaona ua hili? Unaona ua hili? You see this flower? Sona, inaonyesha dhahiri Kishikizo alikutaka kimapenzi. Kishikizo alikuletea zawadi ya ua. Ukalikataa. Umpendi ukaamua kumuua kwa sumu. Kwa nini? Kama humtaki ungemwacha. Unaamua kumuua mwenzako kisa mapenzi Sona. Sona umeua. Wewe Sona, kwa nini unafanya hivi? Kama hutaki ungemwacha. Sasa, huu ni mtazamo wangu tu. Sona, nataka uniambie ukweli ili nijue jinsi gani nitakusaidia mwanafunzi wangu. Kuwa mkweli, usinidanganye.
Hapana Sir Richard. Mimi sijamuua Kishikizo. Na hata hivyo sina mazoea yoyote na Kishikizo. Sasa kwa nini muue? Na kama ananitaka kimapenzi, kwa nini mwekee sumu? Ningemwambia tu simtaki. Sir Richard, unanifahamu vizuri. Sina mahusiano hapa shuleni na mazoea yote na boy. Sasa kwa nini leo mnaniambia nimemwekea sumu Kishikizo? Haiko sawa.
Kimya! Pumbavu wewe. Unaweza kutufanyia sisi walimu wako hatuna akili? Kuna wanafunzi wangapi hapa shuleni mpaka tumekupointi wewe? Sikiza kwambie Sona. Wewe umemwaga Kishikizo. Na ushahidi umekamilika. Utaruka wapi Sona? Sona utakimbilia wapi kwenye hili? Sona, nataka tuambie kama hujamwaga Kishikizo. Lile begi pale ya nani?